News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova Kasamalu underscore, that is my name kupitia picha yangu ya Instagram. Swahiba wa kila siku kutokea ndani ya Bongo Trendy TV. YouTube tunapatikana kama Bongo Trendy TV, alafu kule Instagram tunatumia bongo_trend_ alafu TV. Waswahili washia kusema neno moja kwamba kama dhohari aliwezi kwenda halijojo, basi na halijojo aliwezi kwenda dhohari. Kwa hivyo kila siku niko na Ebitoke from the MYC na kwenye mic ya siku ya leo. Ebi, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari.
Naona umekuja katika chimbo lako la kupendeza.
Yes, unajua lazima tupendeze ili tuonekane.
Ila uzuri pia unachangia.
Ya, uzuri pia unachangia. Unajua mimi mzuri hata nisipopendeza nini automatic nimeumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa mrembo.
Na unajijua kama ni mzuri.
Na najijua sana na hakuna mtu ambaye anaweza kunifikia kwa urembo.
Superstar wote ambao tunafahamu.
Hakuna star anaweza kunifikia kwa urembo, hayupo, sijamuona. Labda azaliwe upya.
Kwa hiyo Wema, kina Aunty Ezekiel, kina Ruby, kina Nandy, kina Zuchu, hakuna hata mmoja kabisa, hata anayekukaribia kabisa tuseme.
Hakuna hata mmoja. Yaani mimi ni mzuri, ni wa kipekee sana yani. Najipenda sana.
Kwa Kiingereza tunasemaje mimi ni mzuri?
I'm so beautiful.
So beautiful.
Yes.
Jikubali.
Yes.
Hivi nywele zako gharama zake kama hivi kuziweka fresh tu na muonekano kwa siku waga shingapi hivi inakutosha kwenye muonekano wako Ebitoke?
Kiukweli ukija kwenye muonekano, unajua muonekano ni kitu ambacho kinatumia gharama nyingi mpaka kuhakikisha uje upendeze. Kwa nywele yangu hii kunyoa hapa, nimenyoa hapa kwa Cutting Master, nimenyoa kama
Kati Master Msukuma.
ya kwa Cutting Master Msukuma hapa kwa Msukuma kama 200,000.
Sasa nywele style hii Ebitoke umetoa 200,000 za Kitanzania.
Ya za Tanzania kama $100 hivi.
So expensive sana Ebi.
No, so expensive, hela ya kawaida tu mbona. Ya, japokuwa hapa nywele zangu bado hazijaisha ila nimetoa $200 hivi.
So mpaka fikisha dola 200 kamili au inaongezeka kidogo cost.
$200 kamili. Ya moja, I mean 200,000.
Na una
Ya.
yes, of course, na kila baada ya muda gani waga labda unabadilisha style ya nywele?
Inategemea mpaka nikichoka style. Inaweza ikawa kila siku. Kuna kipindi ilikuwa ni kila siku nafululiza, lakini nikaja nikapunguza. Sasa hivi tena nimerudi.
So far ni maana umevaa laba kali sana. Unaweza kuniambia gharama ya hii laba Ebitoke umevaa kwa shilingi ngapi za Kitanzania?
Kiukweli laba nilinunua GSMO.
Sema
Ya, kwa hiyo nilinunua kama milioni 2 hivi.
milioni 2. Ebitoke nanunua labda milioni 2.
Ya, ina rangi nyeupe ila ni ya dhahabu fulani hivi. Na nilinunua mwaka 2007. Elfu mbili na ngapi? 2018.
18.
Ya, mpaka sasa hivi bado kama mpya.
So far kwa gharama ambazo umenitajia mpaka hivi sasa, nywele 200,000, raba milioni 1, kwa sababu umejificha, kuna watu watajua nguo ulizovaa, labda unaweza kutajia shilingi ngapi hizo nguo ulizovaa labda?
Hizi nguo nimenunua 809,000 hivi.
800,000. Noma sana. So sasa hivi mwanaume anataka kuja kuwa na wewe, anatakiwa na kibunda gani labda cha kutosha benki?
Kwanza mwanaume atakaye kuja sasa hivi kudate na mimi, yeye anatakiwa amejaa. Yaani sasa hivi siwezi kudate mwanaume ambaye ni maskini ambaye ana hela. Siwezi. Sasa hivi na date na matajiri tu. Anatakiwa awe amejaa, yaani kuja kwangu asije mikono mitupu akategemea kwamba nitampenda. Ndio. Sidanganyi, yani niko serious.
Ebitoke.
Niko serious. Yaani kama hauna hela usije kwangu. Sitaki mwanaume fukara. Narudia tena, nafanya matangazo. Sitaki mwanaume ambaye ana hela.
Kama huna hela
Usinisogelee hata kidogo wala usinisemee, yani kaa mbali.
kaa mbali kabisa.
Ndio.
Na Ebitoke ndoa lini? Watu wanauliza muda mwingine Ebitoke anaolewa lini? Tunatamani Ebitoke katika ndoa.
Siwezi kuolewa mimi kwa sababu mwanaume atakayenioa kwanza hawezi kutoa mali yangu tu.
Yaani mali shilingi ngapi?
Natural. Sijajichubua hata sehemu moja, rangi moja, eh. Hamna, sina kitu fake. Halafu tuje unioe bila mali kubwa.
Hivi nataka nifahamu Ebi, tunafahamu relationship zako za nyuma kidogo. Nowadays unatamani uje kudate na mtu maarufu yoyote Tanzania?
Hapana, sitamani hata kidogo. Kwanza siwezi kudate msanii.
Kwa nini usidate na msanii?
Labda awe wa nje huko.
Bongo ana nini Ebby?
Wabongo waongo jamani, mwenzangu. Waongo waongo, yani wamejaa uongo uongo.
Tapeli ni na mapenzi.
Matapeli wanapenda kulelewa, fake life, yani siwawezi.
So far labda unajutia kwa nini ulidate na watu maarufu back in the day?
Ya, najutia sana.
Unajutia. Kuna siku moja uliposti picha Instagram, ulimposti Mrisho Mpoto. Ile posti ikazua gumzo, ikanifanya mpaka mimi nifanye jitihada za kutafuta. Ile posti ya Ebitoke ulikuwa ni utani ama ni kweli ulikuwa unataka awe ndo shemeji yetu?
No comment hapo.
No comment.
Sijai kuongelea popote na siwezi kuongelea popote hiyo.
So ulipenda tu kumpost.
Labda inatokea nilimzimikia, si unajua.
Ulimzimikia tu kawaida. Okay, pia kuna post yako ya nimeipenda by the way. Au nimtongoze ukiweka alama ya tembo au nitume hii kwa alama ya chui. Hebu jamani shaurini. Hapo kulikuwa kuna tembo, kulikuwa kuna chui. Kuna nini hapa Ebitoke? Tembo Harmonize, chui ni Rayvanny ambao tunawafahamu sisi. Na tembo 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 kaingia kwenye trending sasa hivi. Kuna nini Ebby?
Nishakwambia tembo namkubali.
Na hapo kasema au nimtumie hii picha chui. Chiku vipi unataka kuambia pia kwa Rayvanny pia tuseme?
Kwa sababu sitamani kudate msanii.
Ila tembo akitokea fresh tunaloka naye.
Tembo kama tembo. Basi naye tu.
Msimamo na nusu.
Hata bule bule.
Okay. So far Ebitoke ni msanii lakini pia ni mwanamuziki tunafahamu. Trending ambazo zinaendelea sasa hivi katika muziki, katika maisha ya mitandao ya kijamii Tanzania, katika social networks, unazifurahia ama zinakukera wewe mwenyewe pia?
Kiukweli zinanikera sana. It's too much. Very too much. Yaani kama BASATA wanaweza akaingilia waingilie tu kwa sababu ni kama vile hakuna anayeeleweka. Yaani ni kama vile wasanii wote wa mkoa wajinga, yani wa mkoa wanafuata mikumbo, yani wakiona mtu mmoja na trend na wenyewe anataka trend hapo hapo, yani sielewi, yani it's too much kabisa. Alafu wanafanya vitu vya ajabu private, yani too much.
Okay, katika trending ambayo ipo kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Kajala, kuna Paula. Mlolongo umekuwa mrefu sana katika hii trending ya sasa hivi. Unafikiri nani kaianzisha mpaka ile jambo linakuwa lina trend sana?
Kwanza mimi siwezi nikasema naamini 100% kama hizo ni kweli, kwa sababu wasanii wenyewe tunawajua wanapenda sana kutengeneza drama. Lakini kwa upande mwingine siwezi nikasema yani nikamkomata ni huyu au huyu. Mimi nahisi ni wote tu, kwa sababu mtu kama unakuwa unahitaji kuwa part of hicho kitu kinachoendelea, unakuwa unajitoa, unakaa kimya. Kwa hiyo kila mtu anamshambulia mwenzie, kwa hiyo nahisi ni wote.
So ikiwa kama miongoni mwa watu maarufu Tanzania, una kitu gani labda cha kuwashauri hawa watu wenzako maarufu?
Wanashaurika basi. Hawashaurikagi kwa kweli. Yaani kuna ile mtu unakuwa unafanya hicho kitu labda kinakupa furaha. Kwa kama wao wanaona kinawapa furaha na ndo maisha yao wameyachagua, wao waendelee tu kuishi. Yeah.
Tuje katika part ya Kajala na Paula, tunafahamu ni wanawake, lakini pia sasa hivi wanawake ndio mnaongoza nchi. Ili jambo ambalo linaendelea sasa hivi kwa mtoto kama Paula, nafasi ya mwanamke kwako unaiona wapi? Anadhalilishwa ama iko vipi?
Kwa age yake Paula, unajua kitu kimoja tulichonacho sisi wabongo, tunapenda kusahau. Kwa kila kitu anaweza akakisahau. Lakini pia na anaweza akajirebrand upya kwa mtazamo mwingine tena. Kwa maisha yakibadilika na mtu anabadilika. Labda mama yake hajabadilika bado ana akili za kitoto, siwezi jua.
Inawezekana Kajala akaja badilika pia.
Ya, kwa sababu kama mzazi ungekuwa umebadilika na unamtakia mazuri mtoto wako, usingemshirikisha kwenye vitu kama hivyo na ungemkalisha mbali sana. Ya. Alafu pia na mashabiki wanachangia sana kukuza vitu, sababu wao ndio wanavifanya vinakuwa vikubwa. Anaweza akasikia huku akaanza kukitafuta, akakiunga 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 akakitengeneza kikaa kikubwa. Anapokitengeneza kinakuwa kikubwa na yule msanii anatamani na yeye kiendelee. Kwa hiyo na yeye msanii anazidi kumpa matukio ili apate ya kuunga kitu kiweze kuendelea. Kwa hiyo yani na mashabiki ni asilimia kubwa inachangia kuua na kutengeneza.
Huwa na kutengeneza. As you know, wewe ni mwanamke na baada ya miaka kadhaa Ebitoke anaweza kaja kwa mama inshallah.
Ni malezi gani ambayo unatamani uje kumpa mtoto wako?
Kwa hapa ukiniambia malezi gani, kwa kweli sijui. Mimi sijui hata malezi gani.
Utamruhusu mwanao labda atumie social medias?
Naweza nikamruhusu ndio, kwa sababu ndio maisha sasa hivi. Kumnyima mtu kitu ndo unampa mpenyo wa kuanza kukifanya hicho kitu kisiri. Bora umwache wazi ili ajue mipaka yake pia.
Nataka nifahamu, Ebitoke ni miongoni mwa wapenzi wa tattoo. Ebitoke una tattoo unafahamu. Unatamani kuongeza tattoo nyingine?
Na nikasema mimi fanya wewe ujinga.
Kwa tattoo vipi, hatuchori tena?
Tattoo ni adui mkubwa sana kwenye maisha yangu. Unaweza ukachora tena tattoo ya kwako wewe mwenyewe kama unaopenda, au ukachora mtu mwingine, ukamchora mtu mwingine. Sasa hapo inategemea.
Tattoo ambaye mtu upo naye katika mahusiano labda.
Kwa nini nichore? Kwa nini yeye? Kwa nini sikuna ndugu zangu naweza nikawachora?
Tunafahamu back in the day ushakuchora tattoo ya mtu wako, sitaweza kumtaja. Unajuta kuichora ile tattoo?
Hapana. Katika tattoo ambayo sijutii ni hiyo.
Unaweza kutuonyesha bado unayo?
Ya nayo.
Tuonyeshe tuone.
Ya kakaangu.
Kaka Stan.
Ya Stan kakaangu, si unajua?
Nafahamu. Kwa hiyo sasa hivi tattoo ya mtu mwingine yote uchori.
Siwezi kuchora, naangalia pia wewe mtu amefanya nini kwenye maisha yangu au ameplay part gani kwenye maisha yangu. Kama umekuja tu kwenye maisha yangu kupita, usitegemee nitakuchora tattoo. Yaani mtu unayenichora tattoo kwenye mwili wangu ni kwamba ameplay part kwenye maisha yangu na nimefanya hivyo kutoka ndani ya moyo wangu.
Okay, tuje tukapate sanaa Ebitoke. Nowadays umekuwa kimya kidogo, baadhi ya mashabiki wanakuja na comment kwako, hivi upo kimya. Miezi miwili nyuma iliyopita ulikuwa unaposti kazi zako na unaweka kwenye YouTube kwa tunaona. Vipi? Ebi, mbona ipo kimya sana sasa hivi? Kazi hatuzioni kabisa.
Wao wajue nipo tu kimya kwa sababu nitarudi tena, nitarudi na kazi. Kuna sababu nyingi sana ambazo huwezi ukazisema, uziseme tu kwa mashabiki.
Fitna ikiwemo.
Fitina gani?
Mtoto anafanya labda fitna, kazi zisitembee.
Siamini hayo mambo.
Ebitoke umefanya kazi katika makundi mbalimbali. Nowadays ikitokea mtu anataka muorganize mfanye kazi pamoja, unakubali?
Sijafanya makundi, sijafanya kazi makundi mengi.
Ulishakuwa katika timu yako ya zamani ambayo tunaifahamu?
Ya, hapana, siwezi kuwa timu na mtu mimi.
Back in the day ulikuwa timamu.
Ya, yani ndio hiyo kampuni ya kwanza.
Pia labda watu wanataka kusaini labda kama ni voice pengine.
Timamu wao.
Timu nyingi, yani sehemu nyingine.
Waache tu, siwezi.
Kwa nini?
Kuna changamoto sana.
Changamoto gani kubwa ambazo ushakuzipitia?
Nyingi sana bro. Wewe ukielewa mtu akwambia changamoto hazielezeki, changamoto ni nyingi, ni tofauti tofauti.
Okay, swali la mwisho, kitu gani ukipenda kutoka kwenye Instagram?
Sipendi wale watu wanao tengeneza zile drama, ni wanatengeneza kitu kidogo kinakuwa kikubwa. Sipendi yani drama, yani drama mbaya kama hizi drama za sasa hivi zinazoendelea, kiukweli mimi sizipendi. Yani siku hizi mimi sishindi Instagram kwa sababu drama ni mbaya, zinasikitisha. Mungu wangu,
Ukipewa nafasi ya kumshauri mwenye Instagram atoe kitu gani, tuambie atoe kitu gani?
afunge drama. Yani mtu asiposti kitu cha kijinga. Yeah, akiposti kitu cha kijinga tu, yani cha aina yote ile, basi anatolewa Instagram.
Sasa ukiposti unatolewa Instagram.
Yani wanakupiga copyright.
Okay, so far mi I hope nimefurahi sana interview ya leo. Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi interview ya leo kufanya na wewe Ebitoke. Cha mwisho cha kuambia Watanzania ambao wanatamani kuwa kama wewe, lakini pia kuna watu ambao wanakufuatilia, kuna vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe Ebitoke, unao inspire kwa vitu vingi sana. Cha mwisho cha kutia nguvu, angalia kamera hapa.
Yeah. Ni maisha tu, ni mapito. Kwa hiyo yani wapambanie ndoto zao, lakini asitamani kuwa kama Ebitoke akafikiria ni rahisi. Mimi ni Ebitoke, lakini bado pia napitia changamoto nyingi na face changamoto nyingi. Kwa hiyo wapambane, wasiogope, wawe majasiri, confidence. Yani wakiwa na confidence basi wameweza maisha. Confidence jamani ni muhimu kwenye maisha yako.
Hashtag ya kibabe, confidence ni muhimu katika maisha yako. Ebitoke imemaliza hivyo. Mimi naitwa Brown Kasmalu Casanova, Kasmalu underscore. Mimi naitwa Brown Kasmalu Casanova, Kasmalu underscore. That is my name. So hii bango kila siku behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa. Brother wangu anaitwa Patrick wa Mexico, mwita Pasisi, au sio? Hii ni Bongo Trendy TV. Chi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.